Rais wa mataifa ya Muungano wa Afrika Mashariki pamoja na viongozi wengine barani Afrika hii leo wamempigia debe Raila Odinga kama mgombea anayefaa zaidi katika nafasi ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Viongozi hao wamemtaja Raila kama kiongozi mkakamavu wa Kiafrika aliyepigania vikubwa demokrasia na kuleta mabadiliko makubwa kimaendeleo.
Rais William Ruto Ikuluni Nairobi. Hatimaye safari ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Kiafrika iling'oa nanga rasmi hii leo baada ya uzinduzi wake kama mgombea wa Kenya, hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto Ikuluni Nairobi. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi wengi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, weledi wa Odinga kwenye ulingo wa siasa pamoja na juhudi zake za kupigania demokrasia nchini Kenya na barani Afrika zilitawala hotuba za wote waliozungumza.
Honorable Raila Odinga is a name that resonates not only within Kenya, but across African continent. His contributions to the struggle for democracy, good governance, the development in Kenya are well known, and his influence extends far beyond his country's borders.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni aliziomba nchi za Afrika Mashariki kumuunga mkono Raila Odinga, akitaja kwamba Raila akiwa mwenyekiti, Afrika itapata nguvu kwenye meza ya mazungumzo na mataifa ya Magharibi.
Mzee Odinga, Joe Murumbi, even Tom Mboya, they all supported Pan-Africanism. I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanist. I am here to support the candidature of Raila Odinga as the chairperson of the African Union.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwa upande wake alidhihirisha imani na azma ya Odinga kama mwenyekiti wa AUC, akisema kuwa itaharakisha utekelezaji wa ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063. Akimtaja kama kiongozi shupavu na aliyepigania mabadiliko, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo alisema kuwa ana uhakika Raila atatetea amani na ustawi wa Afrika.
President Ruto said, you will be making Africa proud and powerful. You are right, Mr. President. You will do more than that. You will make Africa proud. You will make Africa powerful. You will make Africa peaceful. And you will make Africa prosperous. We have responsibility to make sure you succeed. We will do our part. We pray that God will make you do your part.
Viongozi wengine waliohudhuria wakiwemo mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit, Waziri Mkuu wa Burundi Gervais Ndirakobuca na Rais wa zamani Jakaya Kikwete wa Tanzania walihudhuria sherehe hiyo wakionyesha uungwaji mkono wa kina kwa Odinga. Raila mapema mwaka 2025 anatarajiwa kumenyana na waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Mauritius Anil Kumar Singh Gayan na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Madagascar Richard James Randriamandrato. Theo Macharia, Runinga ya KU.